Inuka e shujaa. Lakini Gideoni anawaza, ushujaa wenyewe ni upi? Ushujaa wenyewe ni uko wapi? Mimi ni shujaa toka lini? Mbona ninajificha kwenye maandaki? Mimi ni shujaa toka lini? Mbona ninaficha ngano zangu kwenye mashimo? Lakini Bwana akamwambia ya kwamba kwa uwezo wako huo, enenda kwa uwezo wako huo, ndio wewe utakayewatoa hawa wana wa Israeli kwenye mikono ya Wamidiani. Mazingira yalikuwa yaoneshi ushujaa wa Gideoni. Ay. Mazingira yalikuwa yaoneshi ushujaa wa Gideoni, lakini mbingu zilikuwa zinatambua ushujaa wa Gideoni. Mbingu zilikuwa zinatambua namna ambavyo zimewekeza ndani ya Gideoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira hayajalishi, mazingira hayazuii vile Mungu amewekeza ndani yako. Mazingira hayazuii kile Mungu anataka kukifanya ndani yako. Hata kama unajificha kwenye mashimo, lakini unao uwezo ndani yako. Na asubuhi ya leo Bwana anakuambia enenda kwa uwezo wako huo, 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 maana nitakuwa pamoja na wewe. Lakini kwenye kitabu cha Yohana ananifurahisha Yesu anasema, si ninyi mlionichagua, ni mimi niliwachagua na nimewaweka ili muweze kuzaa matunda. Kumbe habari njema ni kwamba sijajileta katika dunia hii, haujajileta katika dunia hii, umeratibiwa na mbingu. Ujio wako umeratibiwa na mbingu, na Mungu anakusudia uzae matunda hata katika hali ulionayo, na matunda yako yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukutangazia wewe ni shujaa. Bwana amewekeza ndani yako. Bwana amewekeza ukuu ndani yako. Bwana amewekeza mamlaka yake ndani yako. Bwana amewekeza utisho ndani yako. Hata kama familia yenu inaabudu miungu, hata kama historia za ukoo wenu haziruhusu, hata kama huna elimu ya kutosha, hata kama unajificha kwenye maandaki, hata kama una kinywa kizito, hata kama wewe bado ni mtoto, lakini Bwana amewekeza ndani yako. Bwana amewekeza ukuu ndani yako, na kwa uwezo wako huo utaenda kuzaa matunda kwenye biashara hiyo hiyo ulionayo, kwenye ndoa hiyo hiyo ulionao, watoto hao ulionao, kazini kwako hapo hapo ulionao, kwenye shamba lako hilo hilo ulionalo, Bwana amekuwekezea ukubwa. Hakuna miungu itakayobisha, hakuna mamlaka itakayopinga, hakuna chochote kitakachosimama, maana Bwana amewekeza ndani yako. Mbingu zinakuamini. Gonga na jirani yako, mwambie mbingu zinakuamini, mbingu zimekuthibitisha. Umechaguliwa na Bwana, umechaguliwa na Bwana, umechaguliwa na Bwana, umechaguliwa na Bwana ili uzae matunda na matunda yako yapate kukaa. Bwana amekuchagua. Bwana amekuchagua. Wakati ninawaza ni kitu gani nitaenda kusema na watoto wa Mungu, wakati ninawaza ni neno gani nitaenda kuongea na watumishi wa Mungu, lakini Mungu akaniambia, kawaambie kwamba nimewaamini, kawaambie kwamba ninawaamini, na wao ni wakuu, watatoka wakuu katikati yao, watainuka wakuu, wataisimamisha bendera yangu, bendera ya ushindi wangu itatangazwa, kwa sababu nitaenda pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, kwenye ndoa uliopo haujaingia kwa bahati mbaya. Mungu amekuamini kwa habari ya hiyo familia. Mungu kakuamini kwa habari ya pande hizo zote mbili. Mungu kakuamini, haujaingia kwa bahati mbaya. Kwenye biashara yako hiyo hiyo ndogo unayoifanya, habari njema ni kwamba Mungu amekuamini. Mbingu ziko na wewe, na Bwana anakuambia enenda na uwezo wako huo, nami nitakuwa pamoja na wewe kwenye kazi ile, kwenye ofisi ile unayokaa, hata kama ni kushona nguo. Mungu amekuamini, mwana wa Mungu. Mungu amekuamini asubuhi ya leo. Mungu amekuamini, mtu wa Mungu, na anasema enenda na uwezo wako huo. Usikate tamaa mwanangu, usilie machozi mwanangu. Mbingu zimethibitisha ujio wako. Haukujipanga kuja katika dunia hii, wala haukujipigia kura. Mungu aliye mbinguni ameamua uje. Ndio maana nakwambia, si wewe uliyenichagua, ni mimi nimekuchagua ili uje uzae matunda na matunda Unajiangalia kama Gideoni. Mbona Gideoni alikuwa anaficha ngano zake kwenye mashimo? Unaweza ukawa unajiangalia kama Gideoni. Mbona Gideoni alikuwa anamlaumu Mungu kwamba yako wapi matendo yako ambayo tumehadisiwa? Inawezekana unamlaumu Mungu kwa habari ya watoto wako. Inawezekana unamlaumu Mungu kwa habari ya ndoa yako. Inawezekana unamlaumu Mungu kwa habari ya kazi unayoipitia. Lakini ninataka nikwambie, wewe ni shujaa. Bwana amewekeza ndani yako. Wewe ni shujaa. Inuka shujaa. Inuka na uwezo wako huo. Nenda na uwezo wako huo. Bwana amewekeza kwako. Bwana anataka kufanya jambo jipya kwa habari ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Historia yako ya sasa haizuii kile Mungu amewekeza ndani yako. Mambo uliyoyapitia hayazuii kile umewekeza ndani yako. Maumivu unayopitia sasa hayazuii ushujaa ulioko ndani yako. Hasara unazopitia haizuii Mungu kubariki. Kwani hujasema kwamba ni Mungu, Mungu mwenye kubariki, ni Mungu, Mungu mwenye kuzidisha, ni Mungu, Mungu anayeweza kuinua watu. Tena anasema mimi wanainua wanyonge kutoka mavumbini na ninawaketisha na wakuu. Haleluya, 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 haleluya. Wakati Gideoni ameambiwa inuka na uwezo wako ulionao, kitu cha kwanza alichoenda kukifanya, alichukua akatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. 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 Tumeaminiwa na mbingu, tumeaminiwa na Bwana, tumeaminiwa na mfalme wa falme, tumeaminiwa na Mwokozi. Ametuamini tuje tuzae matunda, tena matunda yasipotee bali yakae. Matunda kwenye biashara yako yakae, matunda kwenye huduma yako yakae, matunda ya uzao wako yakae, matunda ya afya yako yakae. Umechaguliwa na Bwana, umechaguliwa na Bwana, umechaguliwa na Bwana, umechaguliwa na Bwana, na mbingu zinakuamini, mbingu zinajivunia wewe. Ninataka kukuambia kwamba hayupo kama wewe katika dunia hii. Hakuna mwenye uwezo kama wewe ulionao ndani yako katika dunia hii. Kwa uwezo huo Bwana aliyowekeza, unaweza ukapindua kwenye biashara hiyo ulionayo, hata kama anga limetanda, hata kama unaotawala pale ni ufalme wa giza, lakini unao uwezo ndani yako wa kuangusha hizo falme, wa kuangusha hayo mabaya. Haijalishi unafanya biashara na kina nani, hata kama ni wachawi, hata kama wanaroga, hata kama wanalala makaburini, lakini habari njema ni kwamba kwa uwezo Bwana aliyowekeza ndani yako unaweza ukapindua mazingira. Kwa uwezo ulionao ndani yako unaweza ukafanya jambo jipya. Kwa uwezo mbingu zilizoachilia ndani yako. Kwanza moja, umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, lakini pia hiyo pumzi unayovuta ni ya Mungu. Mungu hana kawaida ya kushindwa. Mungu anaumba watoto wake, anaachilia uweza. Nimekwambia kwamba Mungu huwa hafanyi kazi yake kwa kubahatisha. Mungu huwa hasemi ngoja nifanye kwanza nione matokeo. Mungu akifanya amefanya. Alipokuwa anaamua Judith aje huku, alikuwa anajua nimepeleka mwanamke atakayewavuta maelfu kuja kwangu. Alipokuwa anajua Dorcas amekuja huku, alijua kabisa huyu nimewekeza uwezo ndani yake, na kwa uwezo huo ataangusha falme za giza, kwa uwezo huo atanitambulisha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tumuhubiri hata katika kazi zetu. Mungu anataka tumuhubiri hata katika ndoa yetu. Mungu anataka tumuhubiri katika mazingira yoyote, kwa sababu anajua injili ya matendo ina nguvu ya kuvuta watu. Watu watakapoanza kuona mageuko, watakapoanza kuona mgeuko, watakapoanza kuona mambo ya ajabu, watakapoanza watakuja tu kukuuliza una nini, utasema Bwana ama Bwana amewekeza uwezo ndani yangu. Watamfuata huyo Mungu wako. Usijione mnyonge, usijikatie tamaa, usilie mwanangu, Alipozaliwa na mwanamke kahaba, baba yake akaenda akaoa mke mwingine. Alipooa mke mwingine akazaa watoto wengine. Lakini kumbuka, ina maana yeye ni mtoto wa kahaba na kuna mtoto wa mke halali. Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto wa mama halali wakamwambia kwamba wewe hautarithi pamoja na sisi katika nyumba hii, kwa sababu wewe mama yako ni malaya, ni tofauti na mama yetu. Yule Yesu akaamua kwenda kukimbia, akaenda akajificha, akakaa na watu mabaradhuli. Biblia inasema watu wa ovyo, akajikusanya nao kule. Lakini alipokuwepo kule, pamoja na kwamba alizaliwa na mwanamke kahaba, pamoja alizaliwa na mwanamke malaya, inawezekana alikuwa anashindwa kujitambulisha kwamba mama yangu ni malaya, lakini mbingu ziliratibu ujio wake. Mbingu zilijua amekuja shujaa katika ulimwengu. Pamoja na kwamba ametoka kwenye familia mbovu, lakini yeye ni shujaa. Bwana akaibua kisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaibua visa. Alipoibua visa, wana wa Israeli wakaingia katika kupigana. Wakaona jamani, mbona nguvu zetu wenyewe hazitutoshi? Lakini wakajua yule tuliyemfukuza, yule tuliyemfukuza.